Sasa tuko na Fau Yanga jamani. Wakati tunaanza uondo miaka hiyo tulikuwa na kipengele kinaitwa superstar wa mtaa.
Star kitaa.
Avumaye mtaani.
Kanenepa jamani.
Sasa hivi watu wanaovuma mitaani wengi eh.
Wengi mno.
So umemsikia huyo kubwa la maadui, inabidi turudi sasa mtaani kuongea na mastaa wa mtaa.
Tutamtafuta. Wako wengi, wako wengi kweli.
Wengi bado tulikuwa hatujawafikia, ila Fau Yanga mwenzangu ulijishaua wakati ule.
Sasa mimi ndo mwenyewe
Fau kanenepa.
Sogelea mic.
Fau menenepa.
Unaendeleaje? Bado star mtaani au ushachuja?
naendelea vizuri. Yaani mimi siwezi kuchuja, si unaniona mwenyewe ndo kwanza nang'aa.
Fau.
Mwanzo wakuta mtaani siku hizi hana lolote huyo.
So kweli.
Fau alikuwa zamani.
Zamani bwana, si unajuaga maneno ya mtaani.
We, Fau akipita hapa.
Fau sasa hivi.
Fau sasa hivi hamna kitu. Ndio anavyosema kule.
Fau alikuwa zamani.
Buguruni wewe. Watu wabaya.
Bado star kila sehemu na nimezidi kuongezeka ustar kila kona.
Wewe. Sema kuna kipindi cha kati ulizidiwa na yule babu yule pale Yanga.
Kivipi? Babu gani?
Yule mimi na watu.
Sasa si umeona ustar wake wa wiki moja?
Mimi na watu kakuovertake yule.
Mimi na watu kachukua mji wake na alafu kilichofuata.
Akachukua mji wake. Hakuna cha Fau Yanga wala nani Yanga wala nani Yanga.
Lakini ameniacha papa. Ameniacha.
Kwa hiyo Fau Yanga yule yule.
Yule yule.
Nini kimeongezeka? Maana hatujaonana siku nyingi Fau, tupe maendeleo yako.
Mwenyewe si unaniona.
Fau kanenepa.
Ng'ari ng'ari.
Nimeingia humu ndani mmenishangaa, nimenenepa,
Umenenepa, umeng'aa.
Kanenepa.
nimeng'aa. Laza Yanga hizi. Si unaona Yanga wenyewe ile?
Wewe. Wewe.
Yanga ya Mayele.
Umepata bebi mpya?
Bebi mpya.
Si yule wa zamani umeachana naye? Fau uliolewa.
Mume si aliolewa na vigelegele watu wakapiga. Fau watu wakasema Fau tunapomjua sie.
Nimeonja maisha ya ndoa. Lakini ndoa sasa hivi sihitaji tena.
Kwa nini ulikuwa unapigwa au?
Kwa
Umenisikia hiyo kama jeuri.
Najifanya sijasikia au maongezi sijapenda.
Tu unajifanya hujasikia Haujayapenda.
Kwani ulikuwa unapigwa msemo waseme?
Mimi mume wangu hajawahi kunipiga, afu sina nyota ya kupigwa hata siku moja.
Sema wewe ulikuwa upendi kupika inavyosemekana.
Hapana, mimi napika.
Au shughuli zilikuelemea ukawa unashindwa kuhudumia
Shughuli zilikuwa nyingi.
Shughuli na nafasi yake na ndoa ina nafasi yake.
ndoa?
Yaani mume wangu niko namweka nafasi yake na shughuli nafasi yake. Sema
Hasa tatizo mume wako.
Au
mwanaume ukishaishi naye, kabla hujaishi naye kuna utofauti na ukiishi naye.
kuna mjanja kakuzidi.
Wakunizidi hakuna, kwa sababu wakati niko naye mimi walimtamani, sasa hivi hawamtamani tena kwa sababu mimi nilikuwa namtunza.
Hawajambeba kweli?
Kwa hiyo karudi.
Yaani karudi anavaa ndala za umoja.
Yaani
We.
weza wewe Fau Yanga.
Wakati niko naye alikuwa anavaa laba, watu wanamtamani.
Walienda
Fau.
Sasa hivi anavaa ndala za umoja, kwa hiyo hata niamshi, hata anayemchukua pia anishtui.
Kwa hiyo unataka kuniambia ulikuwa unamiliki kingasti?
Sio king'asi, nisikilize, kila mtu na nyota yake. Mimi mwanaume wangu wakati niko naye mwanaume
Alikuwa anamtunza.
Ulikuwa unamfanya aonekane.
wangu alikuwa anapata hela na hela zote ananipa mimi. Kwa hiyo mimi najua mume wangu nimvalishe nini, nimpendezesheje,
Fau sasa.
Aogeje.
umeelewa, aogeje.
Fau, hela za mume zote zinakuja kwako, chuma ulete nini?
Sio chuma ulete, alikuwa ananisikiliza na mimi ndo nyota yake.
Wewe acha bwana.
Kwa kakuacha nyota ime nani?
Ndio maana unaona sasa hivi nyota imeshuka.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Kwa sasa hujapata bebi mpya bado.
Atakosekana wapi?
Inawezekana sio kuolewa, si ushasema hutaki tena.
Fau akina Mayele. Fau Yanga huyo.
Eti.
Jamani, bebi mpya. Bebi mpya na yani mimi nina nyota moja hivi, nikiwa na mwanaume hata kama alikuwa mbaya, mchafu, watu wanamdharau, nikiwa naye mimi tu kila mtu
Wanamtaka.
Wewe si ni star.
anamtamani. Kila mtu anamtamani. Basi wakishamtamani nilikuwa naye.
Wakamchukua.
Wamemchukua wamemtamani.
Huyo mpya. Si ndio maana nakwambia nani Fau umeisha sasa hivi. Fau zamani wewe.
Sijaisha.
Na
Sijaisha sasa.
Umekwisha wewe.
ukaenda kupigana, maana zamani Fau ulikuwa una
Mimi yani nipigane wakati mimi nyota yangu inang'aa? Kwani nipigane wakati wanaume wote wapo, kina Swebe wapo? Yani kila nikipita kona nahitajika. Kwani nipigane? Mimi siwezi.
Kwa ukamwachia.
Mimi nikamwachia. Sasa tatizo nikiwaachia ndio ile ile nyimbo ya Hamisa Mobetto.
Anayemiliki ex wangu nani?
Ex wangu nani? Sambona bado anapiga simu kwangu.
Napiga simu kwangu.
Yupi sa mume au huyo bwana mlioachana hivi karibuni?
Wote wanapiga simu kwangu
Naongea naye.
Wote.
ila mimi
We, unachati nao, unaongea nao.
na chati nao wanalalamika.
Wanataka kurudi.
Si unajua kwangu malosti nini? Yaani mimi najua kumpikia bwana ananenepa, kifua kinatanuka bila
Wewe.
Wewe.
hata kufanya mazoezi.
Huko wananyanyasika wataka kurudi.
Fau bwana.
Wananyanyasika wanataka kurudi.
Fau bwana.
Sasa Fau utafanyaje? Basi usio unawapikia pikia, mwisho wanachukuliwa.
Hapana, sasa hivi Kuna kauli mbiu moja hivi nimeamua.
Ngoja utatuambia, ngoja utatuambia.
Fau kawa mpole maskini ya Mungu.
Utatuambia.
Wanamchukulia tu wanaume zake. Watu wabaya.
Mimi sijapenda.
Uhondo.
Fau Yanga huyo. Nini unamuelewa Fau?
Namuelewa, namsikiliza. Hapa tulimsikiliza Hamisa na ex wangu. Fau akasema yale ya kwenye wimbo na kama yeye
Eti nani? Anapigiwa simu eti.
Mimi sijawahi kuwa na mwanaume ambaye hajawahi kunitafuta.
Ambaye mmeachana.
Yaani tumeachana hajawahi kunitafuta sina kiukweli yani.
Kwani wako wangapi?
Lazima wakutafute.
Wanaume wanakutafuta ambao.
Ambao ameachana nao.
Sasa unavyozani wewe umri huu mimi nimetembea na wawili au mmoja?
Anauliza maswali gani kwanza?
Kilomita zimesoma.
Mbona unaamsha maswali yako sielewi.
Utaelewa tu Fau, nivumilie kwa sababu huwezi kujua na mimi mwenyewe labda nataka niongeze idadi.
Yaani unanitafau.
Mama.
Fau mwenyewe Fau Yanga.
Nimeshtuka.
Wewe unanitafau Yanga. Buguruni unaniita Mwajuma Lulu.
Mwananchi.
MC Sudi kanipa jina lingine Lulu, Mwajuma Lulu. Yaani ndio uone usupastar unanizidi, yani unanizidia.
Alafu ndo superstar wenu yule kule.
Kila kukicha napewa majina mapya afu ya kistar zaidi. Nani? MC Sudi? Ndo star wetu kweli wa Buguruni, yani
Kule ndo
Afu inakuwaje eti wewe ulikuwa na boyfriend wawili tu eti maisha yako yote?
anaamsha. Umri huu unaoniona
eti
Umri huo.
kweli?
kilomita lazima zitakuwa zimesoma.
Star kama mimi kweli niona bwana mmoja, nyota yangu itakuwa imefukiwa makaburini basi.
Kwa hiyo nyota ikifikiwa makaburini unakuwa na mtu mmoja.
Sasa hata salamu utaipata wapi? Si unakuwa kama mtu ulokufa tu.
Sema huyu wa mwisho mloachana kakustress.
Kwa huyu wa mwisho mlivyoachana ndo umetulia sasa.
Yupi sasa?
Si huyu aliondoka mara mwisho baada ya mume, siku na alikuja naye.
Baada ya kuachika kwa mumeo kukupa talaka tatu.
Mume wangu hajalipa talaka hadi leo ndio ujue sasa.
Hataki.
Mimi ndo nimeondoka, hajalipa talaka.
Kwa hiyo bado mke wa mtu.
Mimi kisheria, kidini sio mke wa mtu kwa sababu miaka ishaenda na ishaisha.
Kisheria wewe mke wa mtu. Kivipi? Talaka hujapewa wewe.
Talaka sijapewa, ndio.
Kwa hiyo sasa ukatoka
Tunakutana tu kwa MC Sudi, yeye yuko na goma na mimi niko na goma langu.
wewe mnabadilisha, mnatishana.
Pambe tu.
Unatishana tena. Sema wewe unaingia hasara kwa sababu goma lako wewe unalihudumia, yeye ndo anatuambia.
Mimi nalihudumia?
Ndio, taarifa zako mimi ninazo.
We, mimi namhudumia mwanangu tu bwana Kevin Yondani. Yaani mwanangu wa kumzaa.
Anaitwa Kevin Yondani.
Kevin ndo
Una mtoto mkubwa.
Ana miaka mingapi Kevin sasa hivi?
namhudumia, ndo mtoto wangu. Sasa hivi anasoma form 2.
Fau huyo.
Yaani huyo ndo kingasti wangu, ndo roho yangu, ndo maisha yangu, ndo mpenzi wa kudumu.
Ndo
Kwa hiyo uhudumio kama wanavyosema. Ila Swebe muongo. Nani kakwambia?
siku zote ndo alivyo.
Labda inawezekana yeye mwenyewe shamhudumia.
Unaona alipokwenda kujificha Fau?
Anasema unamwambiaje Fau?
Eti mimi roho yangu, mtoto wako atakwaje roho yako?
Unamwambiaje Swebe?
Labda yeye shai kumhudumia ndo maana anaona anahudumia watu wengine.
Ha? Mimi labda ndo niko katika labda nataka na mimi.
Wapi?
Unataka kuhudumiwa? Na kitambiko kweli.
Sasa wewe idadi uliotaja yani, Si wewe umejifanya fundi, wewe unajua kuwatengeneza wanaume.
Kitambiko cha hela. Mimi fundi lakini sio wa kuhudumia.
Sasa je?
Mimi ukiingia Swebe hata wewe lazima hata tukiachana lazima unitafute.
Mie nimesahau nini?
Tuamshe siku moja moja.
Au amshe.
Sinaga cha kukumbuka mimi na mimi sijui nimeumbwaje.
Yaani mimi kama ni timu ni Mtibwa nakuza vipaji.
Wewe. Kumbe
Yaani nakuza vipaji afu timu nyingine wanachukua
Wanachukua
wanachukua.
wanahitaji, umeelewa?
mnakuwa mshafuzu.
Ndio maana sasa hivi mmeanza msimu vibaya.
Kwa hiyo mimi fundi.
Ndio maana msimu umeanza vibaya.
Kivipi?
Msimu sasa hivi unatandikwa tu. Msimu wa Mtibwa.
Nani katandikwa?
Mtibwa ule mnatandikwa tu. Msimu uanza vibaya.
Lakini vipaji navitoa mimi ujue. Hata kama wewe leo utakufuatilia.
Vipaji viko wapi? Fau Yanga jamani, tuko naye humu studio Fau Yanga.
Niko live yani.
Watalaka wake msikilizeni.
Superstar Buguruni.
Anasema mnampigia pigia simu. Ndiyo, mimi na
Sasa hivi nina mtu new. Kwa sababu birthday yangu tarehe 25 mwezi wa kwanza ndo watoto watamuona. Kwa hiyo wale nyakunyaku pia nawakaribisha.
Mwezi mwakani sasa.
Mwakani hiyo.
Nyakunyaku nawakaribisha. Nakuza vipaji. Kwa hiyo hata huyo pia akimhitaji wamchukue mimi.
Ndio utamuonyesha, ndio utatuonyesha tumuone live. Kwa hiyo bado hajajulikana.
Hebu
Ninaye mwenyewe, ninamjua mwenyewe, siwezi kumtaja.
bado huko kwenye process za mwisho za kama atakubali au
Ni sio atakubali, niko naye.
Yupo naye.
uko naye? Fau bwana. Fau unanivuruga mimi wewe.
Ila tu bado hajamweka hadharani, ndio birthday yake atamweka hadharani.
Nakuvuruga nini?
Yaani kuna binti mmoja kule hapo kaa Fau. Fau kila anachokishika yeye anakipua. Sasa anamkorofisha.
Hata sio binti mmoja, sio binti mmoja.
Hivi yule binti yupo? Wako wengi? Wako kundi wale?
Yaani mimi star wao. Kwa hiyo kitu ninachokimiliki mimi sio mwanaume, hata nguo ninayoivaa wakiona leo, kesho
Haya. Kesho
Kesho nao
wanaenda kuitafuta.
wananunua.
Kwa hiyo mimi mwanamitindo wao.
Fau wewe.
wanakuzidi nyota.
Uhondo.
Kwa sababu inakuja hivi, mimi sisiongei na Dina kwa sababu ya mtu fulani. Basi kama mnaongea na mimi niitwe, yule rafiki yangu aseme tu bwana Fau na yeye tuongee naye na yeye tusuluhishe wote, kwa sababu aliingia kwa sababu gani, lakini ukumbukwi muda huo.
Tunaongea naye.
Kwa hiyo ndio maana mimi nasema hata wale wanaongelea mabifu yasiowahusu bora watulie tu.
Watu wawili wamenuniana waongei, waache.
Wawili wamenuniana waache wenyewe, kwa sababu Buguruni wanafiki, yani wanafiki, wanafiki, wanafiki. Pro Max yani. Mimi hayo mambo nimeshayaona.
Wewe ishakukuta?
Mimi hajanikuta kwa sababu mimi serikali yangu ni akili yangu, kichwa changu mwenyewe, najiendesha mwenyewe. Yani labda mtu nitanuniana naye kwa sababu zangu binafsi, sio kwa sababu ya mtu fulani, kwa sababu nimeshaona walioingilia mabifu yamewakuta. Hata mimi kauli mbiu yangu
Kuna mtu ashakununia kwa sababu tu shoga yake wewe uelewani naye.
kwa sababu mimi yeye mtu fulani aongee naye na mimi naongea naye, basi alininunia, ipo wameshaninunia.
Sasa mlivyopatana huyu ikawaje?
Likamshuka.
Si ndio limemshuka tena. Na mimi pia kauli yangu nyingine, mtu atakaingilia bifu langu nisiongee na mtu fulani, yeye aingilia. Nikiongea na yule mtu fulani siongei naye, yule aliyoingilia bifu langu siongei naye. Hata iweje, sitaki. Nitaongea na yule mwenye bifu. Aloingilia simtaki.
Kwa hiyo na wewe unawafanyia surprise.
Ehe, surprise yangu na mimi ndio hiyo.
Na kuhusu Yanga, maana umesema Fau Yanga.
Kuhusu Yanga tupendane, kwa sababu unajua kwenye makundi, kwenye timu kuna kupendana, mabosi wanatupenda na sisi tuwapende, lakini unakuta mtu fulani yupo karibu na bosi, basi mtu fulani yuko na mtu fulani, basi tunaleteana fitna. Yani zile kuharibiana, kwa unafiki sio mzuri.
Unafiki.
Wote timu moja, tupendane. Hata kama Simba na Yanga wote ndo watu wa mpira yani. Kwenye timu pale Simba na Yanga inapocheza, pale pale ndo tunachukiana. Kwa sababu mimi timu yangu ikifungwa siwezi kukupenda wewe kwa dakika hiyo.
Muda huo una hasira zako.
Lakini muda huo na hasira zangu nishafungwa, nafanya mambo yangu. Ila kesho tukikutana kama kawaida, kwa sababu kuna leo na kesho, kuna mpira na kuna maisha, tutakutana, tutazikana hivyo yani.
Na kuna maisha mengine.
Tuachane na mambo ya mabifu mabifu ya kijinga.
Kwa hiyo hapo taarifa hizi unawapelekea wananchi wewe.
Na hiyo wananchi na wale makolo.
Wewe ambaye umeachika kisa Yanga.
Kisa Yanga ameachika.
Sasa si huku kuna kazi. Alafu
Unajua huyu alosababisha achike ni nani? Yule jamaa alikuwa anampa kazi za Yanga.
so kweli
Ndio huyo huyo. Si watu wazima bwana.
unazua bwana.
Siazui. Sasa wewe mtu mpaka anakwambia kati ya mimi mume wa ndoa aliyekupigia goti akakuheshimisha, kati yangu mimi na hiyo nini unafuata? Wewe ukasema nafuata ile kazi ya kwenda kuuza tiketi tu, umemwacha mume.
Tiketi.
Bwana yule alikuwa anakupa dili za tiketi maskini ya Mungu.
Nani?
Uhondo.
Saizi.
Fau raha za Uswahilini itakuwaje? Umejiandaje? Umejipangaje?
Yani mimi nimejipanga pale, nitakuja na watu zangu kama 7, lakini tupo 7 kama tuko 100. Tutafanya balaa letu pale, hata waliokuwa huko hamjakata tiketi msoko, yani kama mnataka kuniona Fau Yanga live, njoo uone nitakavyochezesha moja ya moja pale.
Fau wewe jamani.
Chura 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 ndani ya dera.
Fau bwana.
Na watu wana balaa.
Au watu saba wote kama wewe? Au wewe wamekuzidi kidogo?
Hey, hatari. Yani tunaenda wamenizidi, yani kote angalia, mimi ndo kiongozi wao.
Wamekuzidi? Wewe ndio kiongozi wao? Wewe ndio una vitu vyote.
Yani balaa, mikoba ninayo mimi, nyota zote nimepewa mimi.
Wewe mikoba yote una wewe. Umepachikwa wewe. Fau.
Tutafanya balaa letu pale.
Nitaomba selfie. Mimi nitaomba selfie.
Yani kile kijola nitakichana chana afu tutakiweka mpasuo huku na huku.
Na wenzio nao waweke mpasuo.
Afu fanya kwa si ndo maana nimefuata vijola hapa tukavi tengeneze tengeneze.
Wana vijishepu, watu wako wana vijishepu Fau.
Hatari
Au ndo mbambamba?
hakuna hata mwenye flat screen.
Wewe.
Wote wako vizuri.
Wote watu.
Wote watu katika watu.
Yaani mimi sikujua hapo.
Tia Amina Kuku pale.
Anaitwa Amina Kuku. Amina Kuku naye atakuwepo.
Timu yangu hiyo, Unamjua?
Wewe Amina Kuku.
Amina Kuku atakuwepo?
Atakuwepo.
Fau bwana wewe.
Ushawahi kuona balaa lake mimi?
Hiyo ndo timu yako hiyo.
Ushawahi kuona balaa?
Namjua mimi Amina Kuku.
We.
Mimi si ndo kina kipindi wakawa wananiita kule watu wa Buguruni, some mibata. Yule Amina Kuku tulikuwa karibu sana. Nani mwingine?
Tia Lecho Ansi pale kati.
Recho Hansi vipaji. Na jamani hawa watu hatari nyinyi. Recho Hansi vipaji. Mwingine?
Nana Oji.
Nana Oji. Nana Oji yule wa karaoke?
Nana. Hapana.
Nilifikiri yule.
Mtoto mmoja wa Buguruni huko kuna mapacha wawili, yani balaa watu.
Wewe bwana, watakuja wote mapacha?
Yaani wa mapacha wote watakuja.
Na mimi pacha yangu sijui nije naye siku hiyo.
Kuna Sala na Doli, hatari. Fanya kaona.
Pacha hao. Wewe. Bwana, sauti ya malaika nitakuwepo.
Yaani hapo kati acha. Yaani tunavichiana, tunavitoboa toboa. Au wanaokuja pia mbona wajipange?
Wajipange, ndio, ndio.
Wajipange maana tuna balaa zito.
Ndio. Ndio.
Kuna meneja yangu Esther Yanga hapo atakaa pembeni ataangalia kwa sababu Esther Yanga na mimi nimeendelea bwana.
Esther Yanga. Una meneja siku hizi shoga?
Nashangaa sababu ananiambia mimi nimeshuka, mimi sijashuka, na meneja wa kike na wa kiume.
Wa kiume?
Wenyewe wamelalamika. Kwa nini Dina akakutafuta yeye bila kupitia sisi?
Kwa mameneja.
Nikamwambia atakuwa hajui.
We.
Kweli.
Alikuwa hajui.
Kweli kweli Fau. Kwa hiyo meneja saizi, mameneja wanasikia saizi.
Meneja, mameneja anasikia saizi. Siku hiyo kukelana luksa kurogana no.
Sasa
Kukelana ruksa.
Kukelana luksa kurogana no.
sasa kwa sababu karuhusu usimkere akapitiliza, mtapigwa mwenzio nyumbani.
Sasa mimi nitakuwa nacheza hata kwa kidogo kidogo, lakini bado nitakuwa kakele kwa sasa nitafanyaje?
Usicheze sana Fau ukiwa na mimi, atanipiga mwenzako huko nyumbani.
Unaambiwa hivi.
Mke wangu pia ananipigaga mzima mzima.
Ukimchukua mtu mchukue, lakini awe na supu, awe amenona.
Mimi mwenyewe si unaniona?
Usimchukue mtu amekauka, mafuta hana, utakonda na wewe pia. Sio unachukua mwanaume wa mtu alafu mafuta hana.
Kweli. Ndio, ana.
Na mimi sasa hivi atakayenikalia mbele yangu, halali yangu.
Utwende.
Sitaki barua wala meseji.
Kiingereza.
Wewe jamani.
Habari ndio hiyo.
Vipi?
Umemsikia Fau Dina anavyotaka kugombanisha ndoa za watu?
Sawa, nimemsikia. Fau bwana, tuende Buguruni, kawaandae mashoga zako, tupsi zako, tunakutana Jumamosi.
Yeah.
Watajua hawajui.
Wale watu wa kunyakua nyakua jamani watakuwepo, kina Swebe, kina nani, naomba najua mnanisikiliza. Hadi hiyo siku itakuwa ni hatari yani. Tutakuwepo live yani.
Tutakuwa live TV.
Yani tutakuwa live. Lazima tuje kuamsha mipasuo mpaka mapajani.
Na mimi nitavaa nguo za mazoezi.
Utavaa nini?
Nguo za mazoezi mi track track. Sitaki usumbufu mimi.
Atakayekaa mbele yako unakula tu, yani unaenda kumchezea tu, chula chula.
Nitakulaje utumbo wa kuku? We.
Uswahili ni raha jamani.